Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Diara, Dickson Job, Kibwana Shomari, Mwamnyeto, Baka Bangala, Moloko, Aucho, Mayele, Aziz Ki pamoja na Kisinda. Kwa namna ambavyo kikosi hiki kilivyo, na hii ni mechi ya marudiano, mechi ya marudiano ya kuamua hatima, unakiona kikosi hiki kikianza ama kutakuwa na mabadiliko yoyote? Na pengine wewe kwa maoni yako, mtazamo wako, unadhani nani aingie hapo na nani atoke?
La, inawezekana katika wachezaji 11 hao
Ndio.
inawezekana wasipungue wachezaji nane, wanaweza kawa wale wale, maybe inaweza kawa kuna mabadiliko pengine ya wachezaji watatu hivi, I don't know.
Mm. Yeah.
Sitoshangaa pia kikianza iko iko, lakini pia nahisi kuna uwezekano kama kunaweza kuwa na mabadiliko pengine ya wachezaji watatu. Inawezekana maybe sehemu ya Kisinda maybe akaanza Musonda, I don't know, ikawa Musonda, Mayele na Moloko pengine mbele.
Okay. Mm.
Sitoshangaa Nabi, maana huwa na maamuzi ambayo huwa anafanya yes.
Yeah, hatabiriki. Mm.
Inawezekana pia ikawa bado ni Bangala na Aucho, alafu maybe mmojawapo kati ya Ashua ama Mudathiri.
Mm. Mm.
Sitoshangaa kumwona Mudathiri sehemu ya Azizi, sitoshangaa kabisa kuona hivyo.
Yeah.
Maybe atataka ile solidarity yenyewe kuwa solid zaidi kwenye midfield.
Yeah.
Unajua Mudathiri ana injini, Bangala, Aucho, kwao atataka kwenye midfield wa imara zaidi, and then uwe na wachezaji watatu mbele, Musonda, Moloko na Mayele kwenye counter attack.
Yeah.
Pengine inawezekana. Sitoshangaa labda kumwona Lomalisa kama ataamua kuwa na injini ya namna hiyo kwenye midfield ya Mudathiri,
Lomalisa, eh? Yeah.
Bangala na Aucho, kidogo unaweza ukawa unaondoa ile attack, ile creativity labda ya Aziz Ki, ule utengenezaji upishi wa Aziz Ki.
Mm.
Kwa kama utauondoa ule, pengine atataka upishi kutokea pembeni ya uwanja. Kwa kama una engine fulani kwenye midfield ambao wanaweza kuhangaika mno, pengine inaweza ikaanza kumpa uhuru Lomalisa kwenda kushambulia akiamini kwenye midfield kuna cover kubwa mno.
Mm.
Kwa hiyo kama Mudathiri atakuwa uwanjani, sitoshangaa kumwona Lomalisa. Lakini kama kuna Aziz Ki, nafikiri anaweza kaanza Kibwana upande wa kushoto.
Utaingiaje kesho kwa mfano na kuvisha kitambaa cha kocha Nabi? Utaingia kwa kuataki zaidi ama utaingia kwa kuzuia zaidi?
Well, mi kwenye mpira naamini siwezi kutofautisha, yani siwezi kuipangua.
Hizi semi mbili hizi.
Yes, yani kuzuia kushambulia. Naamini ninaposhambulia ndo ninazuia na ninavyozuia ndo nashambulia.
Ndio.
Yani naamini hivyo. Naamini nikiwa sina mpira wakati nazuia, naamini ndo sehemu ya kushambulia, kwa sababu mpinzani atakuwa anatoka kunifata, anaacha space, kitu ambacho mimi nikiupata ndo naenda kushambulia. Kwa hiyo inakuwa ni njia nyingine ya kushambulia kwamba ninampa hofu, nikipata mpira wa kwanza nikienda kwenye counter attack vizuri, atakuwa anaona oho, kumbe waweza wakatufunga kwa counter attack. Kwa hiyo nao watabadilisha utaratibu, badala ya kuama wote watakuwa wanabakiza baadhi ya wachezaji nyuma, kwa nao watapoteza ile balance sasa ya kuja na idadi kubwa ya wachezaji kutushambulia. Kwa hiyo ukikaa sana, mimi sio muumini wa kukaa sana nyuma.
Unajua kwa nini nimezungumza hivi? Maanake kuna wengine ukisikia pia, na hii tunaona wakati mwingine timu zinapishana, yani piga ni kupige hiyo, umeelewa eh?
Yeah. Yes, naelewa. Nani nimeelewa vizuri yani ulichokuwa unamaanisha kwamba nipaki basi tu nizuie ama nifunguke na mimi nianze tangu ya mwanzo.
Ndio. Alafu ni yeah.
Nafikiri mi sio muumini sana wa kupaki basi pase, yani ile pase kwamba sasa tunakaa tu ukija bu raka.
Yeah.
Naamini ukipaki sana basi maana yake unakaribisha mashambulizi.
Mashambulizi ndio.
Ukikaribisha sana mashambulizi, ukija kuupata mpira unakuwa umechoka kimwili na kiakili, matokeo yake unakuwa unautupa.
Mm.
Unautupa, kwa hiyo yanarudi tu, yanarudi. Baada ya hapo unakuwa unachoka. Ukishachoka unaanza kufanya bad decision, utaanza kuchelewa sehemu. Ukichelewa mara umeshindwa kucontrol mpira vizuri, umecheza rafu isiyokuwa ya lazima, unaanza kufanya makosa sasa.
Yeah.
Kwa badala ya kuandaa wachezaji kwamba unawaandaa kabisa, jamani tunaenda kulinda ushindi wetu wa 2-0. Ukishawaandaa mapema hivyo, yani umewatuni kabisa kiakili, manake hatowaza tena hata kwenda mbele, yani kwenda kufunga vizuri. Hata ukiupata mpira Ule utulivu wa kwanza na wewe kugonga angalau pasi 1 2 3 4 hivi za kutuliza ile pressure, kwa sababu si wanakuja kwa hata wewe ukiupata mpira, kwa sababu umeshajiseti kwamba mimi kazi yangu kuzuia, umeuhamisha, badala ya kusema okay, mpango wetu ni kumeza kidogo mashambulizi, tukiupata tunawachelewesha Marumo nao waanze kuutafuta, kwamba na sisi tuanze kugonga 1 2 3 4, waanze tukili ile vibe ya jukwani. Hakuna kitu kizuri kama ukienda ugenini kunyamazisha kwanza jukwaa. Njia ya kunyamazisha jukwaa ni kumfanya mpinzani naye aanze kukimbiza vivuli.
Yeah.
Kwa kama mmeamua kuzuia, mkishaupata ule mpira, kama unaona hakuna pasi ya kutokea, na nafikiri Yanga wana outlet moja bora kabisa, nikimzungumzia Mayele, kama wanataka kutoka nyuma kwa pasi moja tu, wewe ubutue tu, yule mwamba ataukimbiza mpira sehemu yoyote ule, na anaweza akaibadilisha pasi mbaya ionekane nzuri, atakaa nao, atadribble, atapita. Lakini kama unaona ile pasi haipo, basi mko viungo hapo, gongeaneni 1 2 3 4, na nyie mnatulia. Mtu akija akigusa kidogo, umepata faulo, kaa chini. Kwa hiyo kama wanakuja kwa kasi alafu ukiupozesha mchezo and then ukaanza kununua fouls zinatokea, wapinzani wanakuwa mara nyingi wanachukia.
Yeah.
Wakichukia sasa nao wanaanza kufanya bad decision, wanaanza kucheza foul kwa sababu ya hasira, yellow card huwezi jua utaipatia wapi. Kwa nafikiri zile dakika labda 10 15 za kwanza, nafikiri itakuwa nzuri sana Yanga wakiliua kwanza jukwaa litulie, and then watafute nyakati zao, wapange nyakati kwamba bwana, huu ndo wakati wetu wa kupeleka maumivu.
Yeah.
Kama tumeamua kupozesha mchezo, pozesha pozesha, alafu labda huu ndo muda kwenda kuwaumiza.
Yeah.
Imagine Yanga wanafunga goli la ugenini, yani wale Marumo wanakuwa wanaangaliana hivyo wanasema. Lakini kama wataamua kupaniki na kusema kuzuia muda mrefu, kwa sababu moja ya hasara ya kujipanga kwa ajili ya kuzuia, ukiruhusu tu goli la mapema, ule mpango wote umekufa, kwa sababu si ndio ulijipanga.
Yeah, wamevurugika.
Yani unajua ni kama vile ujipange mechi ianze eti niende kushambulia nifunge goli la mapema, alafu imagine inafika mpaka dakika 20 hujafunga, unakuwa unaanza kuwa wasiwasi. Ndio hivyo hivyo ukijipanga kuzuia alafu ghafla umeruhusu goli dakika 4, yani mnaanza kuangaliana hivi, oh, pressure inaanza sasa. Tunafanyaje? Tuendelee kukaa nyuma? Ni kama vile ndo kwenye boxing umekaa kwenye kona alafu mtu anapiga tu kwamba ngoja nivumilie, and then kumbe akati umejipanga hivyo kapiga moja umekaa chini. Ehe, tunafanyaje sasa?
Ambangile, nataka tumalize kwa taswira hii hapa. Endapo Young Africans wasipofanikiwa, kifanikiwa tutapiga tiki, pengine wasipofanikiwa tunaweza tukakaa chini na kuwalaumu.
Kulaumu nafikiri ni neno ambalo kwangu mimi halitokaa sawa, kwa sababu Yanga uwanjani hawachezi na mawe.
Ndio. Yeah.
Wanacheza na timu nyingine, na timu ambayo haijafika nusu fainali kwa kubahatisha.
Ndio.
Imefika ni kwa sababu
Muhimu, mchezo mkubwa, mchezo ambao kila Mtanzania macho na masikio yako huko. Uwe mwananchi usiwe mwananchi, uwe mpinzani, uwe unaomba heri, unaomba shari, macho yako bondeni kwa Madiba
Kabisa, kabisa.
Macho yako,
na masikio yako huko.
macho na masikio ya wengi yako pale kwa Madiba.
Yes, ni mchezo mgumu sana kwa Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ya namba ambazo naenda kuzitoa hapa. Marumo Gallants nyumbani kwao, wao nadhani wana slogan pia, hatoki mtu. Hatoki kwa sababu hawajatoa sare wala kupoteza mchezo wowote kuanzia knockout stage, kuanzia mtoano kule.
Mtu. Yeah.
Lakini kwenye mimi nimeanza kwenye makundi kwa sababu kule kwenye mtoano ile intensity sio kubwa sana. Kwenye makundi huku ndo kuna kila kitu. Wao yes, wao bwana, michezo minne mpaka sasa wamecheza nyumbani kwao katika makundi mpaka robo finali
Kwa kina Zala ni huko.
Yeah.
na hii nusu finali ya pili unaochezea kwao, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wamefunga goli 10 na kuruhusu goli 3. Kwa hiyo nyumbani kwao hawa jamaa ni wa moto, wanafanya kile ambacho kinatakiwa, na ndio maana wameruhusu goli chache, wamefunga goli nyingi. Lakini weakness yao pia hao pia ni away, na ndio maana Yanga aliweza kupata magoli, na tulianalyze hapa kwamba wana uwezo wa kuruhusu magoli away, wanaruhusu magoli mengi.
Na ndio maana ukija kuangalia katika toto wamefunga goli 14, wameruhusu goli 13 kwa ujumla.
Yeah.
Lakini kwa takwimu za nyumbani, mchezo wao wa kwanza walishinda goli 4-1 dhidi ya Akhdar, lakini pia Marumo Gallants walimpasua US Algiers goli 2-0, Marumo Gallants wakampasua FC Lupopo goli 3-2, lakini Pyramid akapasuka goli 1-0. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo nyumbani kwao hawa jamaa wako vyede. Lakini pia nyumbani kwao, mbali na kushinda, performance yao ikoje katika eneo la ushambuliaji na kutengeneza nafasi, kwa sababu ni mchezo ambao unatakiwa Marumo watengeneze nafasi, wafunge magoli ili waweze kusonga. Kwa hiyo hii haliepukiki kwao. Sasa nimeangalia takwimu zao nyumbani na kuwaje. Wao bwana, katika magoli yote 10 waliofunga wamepiga mashuti ambayo ililenga goli mashuti 28. Kwa katika mashuti 28, mashuti 10 yamezalisha magoli. Wametengeneza nafasi 19. Katika nafasi 19 walizotengeneza, nafasi 10 walizitumia, lakini big chances ambazo wamezikosa ni 11. Nafasi kubwa ambazo wamezipoteza Marumo ni nafasi 11. Kwa hiyo unaweza ukaona nyumbani kwao wanatengeneza nafasi, wanapiga mashuti, wanafunga magoli. Pia kwenye kuzuia wanafanya vizuri, kwa sababu goli 3 kwa 10 ratio yake ni nzuri sana. Hii ni kwa upande wa Marumo. Sasa tunakuja kwa upande wa Yanga. Muda hauruhusu kidogo, hii nije nianze rasmi. Yes.
Yes, tutarudi kuangalia.
Tutarudi mcheza, unaona hata performance za away jinsi ambavyo wanacheza. Kapoteza, kashinda michezo miwili, kasare mchezo mmoja na kapoteza mchezo mmoja. Kama nilivyosema, magoli 4 ya kufunga, magoli 3 wameruhusu. Lakini katika kufunga huko na wamefanyaje mpaka kufunga? Katika magoli ambayo wamefunga Yanga wamepiga mashuti ambayo yamelenga magoli wakiwa away, mashuti 15, wametengeneza nafasi kubwa 9 na nafasi kubwa 5 wamezipoteza. Kwa hiyo nafasi kubwa walizotengeneza 9, 5 wamezipoteza. Lakini pia kwa upande wa Yanga, hakuonekana muda mrefu kwa kimataifa kufanya vizuri, lakini alipoingia kuna rekodi ameziweka hapa karibuni, kila mtu ukimwambia, wengine wanashangaa, wengine wanafurahi kuzisikia. Mfano, Yanga mpaka sasa hivi anashikilia rekodi ya kucheza michezo 8 ya shirikisho bila kupoteza mfululizo hiyo. Tokea alipopoteza dhidi ya Monastir kacheza mfululizo bila kupoteza. Kwa hiyo hiyo ni confidence nzuri inawapa wachezaji kwamba tunaweza tukashinda away, tunaweza tukapata tasare away na tunaweza tukafanya vizuri away na nyumbani. Lakini pia tuna leo sasa Marumo rekodi hiyo ataifuta au Yanga ataendelea kushinda au hatuendelea kupoteza, hiyo tutaisubiri saa 1 pale. Lakini pia michezo 7 iliyopita Yanga wanatoa magoli chini ya 3. Hii sasa kwa watu kuweka mizigo pale. Under 2.5 zinatoka mechi 7 mfululizo.
We mzee wa over unachaniwa.
Mchezo mzee wa over, shughuli imeisha.
Hapa mchana kweupe unanyolewa.
Kwa hiyo nimewapa kodi wana hapa jamani. Yanga ni under 2.5. Weka mzigo wako baadaye pale ska subiri. Niliwaambia hapa Yanga anashinda 2-0 dhidi ya Marumo, nikamwambia kabisa tuagize na mbavu za mbuzi, watu wakanicheka, wengine wakasema tumekaa pale, jioni nikaanza kuambiwa oh, wewe mjukuu wa mzee haya. Nikamwambia namba zinaongea, nimewapa hii hapa.
Namba hazidanganyi.
Lakini pia hivi karibuni michezo 6 ya Yanga ya hivi karibuni hawajaruhusu goli. Michezo ya CAF Champions League, ya CAF Confederation Cup hawajaruhusu goli.
6 Champions League. Yes, yeah.
Hii pia inawapa confidence. Kwa hiyo hata kama wanaweza kuruhusu, maana yake hawawezi kuruhusu magoli mengi kwa sababu tayari wana ile tabia ya kutokuruhusu magoli mengi. Kwa hiyo hii ni tips kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo kwa upande wa Marumo wajue kabisa Yanga wazuri kuzuia, lakini pia Yanga wanaweza kupata magoli away. Tumeona hapa wameweza kupata magoli away, na Yanga wazuri sana kwenye counter. Tumeona magoli ambayo yamefungwa kwa counter, goli ambalo Mayele anaenda kuwamaliza Rivers kabisa, pasi ya Mwamnyeto. Lakini pia kuna counter ambazo walizifunga hapa, goli ambalo walifunga Kisinda ilikuwa ni counter pia. Kwa hiyo Yanga mnaweza mkawa press, mnaweza mkawalazimisha, lakini wanaweza wakapiga pasi 3 4 wakawa wamefika golini kwako wakakudhuru. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Yanga, lakini ana advantage. Yanga uzuri wake anaweza kustahimili kuzuia, na uzuri wa Nabi anaweza akasoma mchezo. Mimi naona Kwa ninachokiona mimi kwamba anaweza kaingia kwa kuzuia sana kipindi cha kwanza. Marumo akatumia nguvu kubwa sana kutaka kuwafungua Yanga, alafu kipindi cha pili akafunguka Nabi.